Maji wa Channel 10 sasa ni udondozi wa magazeti kama nilivyotangulia kukwambia hapo awali, na anza na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti hili habari kubwa kabisa linaandika hotuba ya JPM yaitikisa ALAT. Wajumbe wa mkutano wataka ijadiliwe kutokana na uzito wake, wengine wapinga Watanzania waishio Botswana wakunwa na utendaji wake kazi na vita dhidi ya mafisadi. Aya, ajali ya ua 15 ya jeruhi 6. Rais Magufuli awalilia, ataka mamlaka husika wachukue hatua. Kuna habari picha hapa, ni mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro akizungumza na askari wa kikosi cha kutuliza ghasia mkoa wa Mtwara mara baada ya kukagua gwaride maalum lililoandaliwa kwa ajili yake. IGP Sirro yupo mkoani humo kwa ziara ya kikazi ya siku moja yenye lengo la kuzungumza na askari pamoja na kuwakumbusha wajibu wao wa kutenda haki wakati wanapotekeleza majukumu yao ya kazi za kipolisi. Habari Leo, TCU wafungua tena udahili vyuo vikuu. Kuna habari picha hapa, lori la mizigo aina Mitsubishi Fuso lililokuwa limebeba shehena ya nafaka na abiria likiwa limeharibika baada ya kuacha njia na kupinduka katika eneo la Mbuga Nyeupe mwambao wa ziwa Tanganyika juzi. JPM ashtushwa vifo vilivyoua 15. Kampuni ya magazeti ya serikali yapata bodi. Uhuru lenyewe linaandika miaka miwili madarakani, mambo 6 yaliyompaisha Rais Magufuli yameandikwa hapo. Kumekucha uchaguzi wa madiwani kata 43. Naam. Maofisa ugani mtegoni ni nukui na wataka wakuu wa mikoa wote ambako zao la pamba linalimwa wahakikishe maofisa ugani wanatekeleza majukumu yao. Mwisho wa kunukuu. Ukurasa wa 4. Pichani Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na katibu mwenezi msaidizi wa chama cha wauguzi Tanzania TANA Johari Yusuf baada ya kufungua mkutano wa chama hicho mjini Lindi jana. Katikati ni rais wa TANA Paul Magesa na kulia ni katibu mkuu wa TANA Sebastian Luziga. Fikra ya kinifu Mtanzania, gongo ya ua watu 19 Dar es Salaam. Pombe hiyo ilitengenezwa kwa mchanganyiko wa spiriti, jiki, sarafu za senti 5 na senti 10. Ukurasa wa 4 wameandika habari hiyo kwa upana kabisa. Lakini kuna habari picha inaonekana ni msiba, wakazi wa Kimara Stop Over wakiwa moja ya familia inayodaiwa kukumbwa na mkasa wa vifo vya watu 19 vilivyosababishwa na pombe haramu ya gongo Dar es Salaam jana. Picha ndogo ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Stop Over Godfrey Misana akionyesha tukio lilipotokea. Rai nguvu ya hoja, ndugu wananiogopa. Hiyo ni kauli yake Godbless Lema kwa mujibu wa gazeti hili, na kuna nukuu takribani 3 hapa. Ngoja nisomee tu nukuu moja. Taifa hili linahitaji watu wa kusema. Ninachokiona sasa ni kuona vijana waoga wakiongezeka, hakuna wanaume tena. Hali hii ni mbaya na inaweza kutufikisha pabaya. Mwisho wa kunukuu. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika dereva wa Lissu awatesa polisi, IGP Sirro asema bila yeye uchunguzi hautakamilika, asema aliyemtishia Nape na huyo bastola kakimbia. Haya, kuna habari hapa, Nassari ashinda TAKUKURU na flash yake. Haya. JPM Makonda mjadala kila kona, ndio linavyoandika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Daily News. Daily News linaandika kuhusiana na maswali wanaojiuliza wataalamu, na wataalamu wao kutokana na hilo wanajiuliza ni kwamba wanatarajia kufanya utafiti kuangalia uhusiano wa ulaji nyama nyekundu na nyama ya mwituni na magonjwa yasiyoambukiza hasa shinikizo la damu na kujaa kwa mafuta katika mfumo wa damu. Na utafiti huu utafanyika uko kwa wafugaji miongoni mwa wa Masai wa Tanzania. Aya, lori la pinduka la abiria 15. Ajali hiyo imehusisha lori aina ya Fuso lililokuwa linasafiri kutoka Sumbawanga mjini kuelekea kijiji cha Wampembe mwambao wa ziwa Tanganyika. Aya, magazeti ya serikali yapata bodi na huyu katibu mkuu wa zamani ofisi ya Rais menejimenti ya utumishi wa umma Bwana Hab Mkwizu sasa ndiyo atakuwa mwenyekiti wa bodi hiyo. Michezo linaandika hivi: wakati Baraza la Taifa la Michezo likikukuruka na kuhitaji mpunga wa kutosha kuboresha na kuendeleza michezo, ndio kichwa cha habari unachokiona hapa sasa. Kinasema vyama vya michezo na vilabu ikiwemo hicho kichwa cha habari Simba, Yanga na Azam vinalipa 5,000 tu kama ada ya mwaka. Habari ndio hiyo. Haya, pale kuna habari nyingine chini ya ile picha inasema bao la Said Ndemla la yadi 35 limetosha kuipiga kidude na kuinyamazisha Dodoma Football Club katika mpambano wa kirafiki baina ya timu mbili hizo uliopigwa jana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Kwa hiyo Simba ilipata ushindi mwembamba wa hicho kidude dhidi ya timu hiyo. Tanzania Daima, Msuva awatoa hofu Yanga, awaita mashabiki Jumamosi shamba la bibi. Simba wamtuliza Julio. Rai lenyewe linaandika Stars itapatikana kwa vigezo si makubaliano. Aya, Bayern iliwaamini Robben na wenzake si Ancelotti. Si Ancelotti. Wachezaji wana majungu jamani, wana fitina. Wakiamua kumfuatilia fitina kocha, mbona anaondoka mchana kweupe. Aya, Maxime anasema Yanga hawawezi kutoka Kaitaba. Huyo ni kocha wa Kagera Sugar Mecky Maxime, kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania. Kuna kibonzo hapa, dada na kaka wanapiga mambo. Dada anamuuliza kaka, hivi utanioa kweli we kaka? Kaka anajibu, ndiyo nitakuoa. Dada anaendelea, kitabu kimepanda vizuri lakini mimi sio mchezo mchezo. Jamaa anajibu, anamwambia sasa we dada, unataka mume au unataka maktaba? Kazi ni kazi. Haya, twende Uhuru linaandika ngoma hati hati Yanga, Omog naye presha juu, Aveva Kaburu wazidi kusota rumande. Habari Leo, Yanga dozi nene, Tambwe ruksa. Hapa wanapichani wachezaji wa Taifa Stars, Ibrahim Ajibu kushoto, Mohamed Isa katikati na Abdul Hilal wakipiga danadana wakati wa mazoezi kwenye uwanja wa Boko Veterani Kinondoni jana, kujiandaa na mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Malawi Flames unaotarajiwa kufanyika kesho kutwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Simba ya irarua Dodoma Football Club ya Julio. Kidude tu ndo imerarua ye kweli, lakini ukucha mmoja tu wa Simba unatosha kumrarua mtu. Majira, Taifa Stars yaiwinda Malawi kwa kishindo. Habari nyingine, Simba yaibuka na ushindi dhidi ya Dodoma Football Club. Ndemla apiga bao la ajabu. Mujibu wa gazeti hili, bao la ajabu. Mwingine anakuambia bao la kideo. Hii ndio mambo ya michezo haya. Sport Leo. Sport Leo linaandika kumbe Yanga tatizo sio Lwandamina bwana. Pata nakala yako ujue tatizo sasa ni nini kwa mujibu wa gazeti hili. Haya, twende ukurasa wa mwisho wa gazeti hili linaandika Mourinho ataka kumchukua Ozil lakini haya. Ian Wright amtetea Dele Alli. Mtukutu huyu wa London huyu. Haya. Kroenke aitaka Arsenal jumla. Hii si habari njema kabisa kwa washabiki wa Arsenal. Huyu bwana yeye hataki mataji, yeye anataka biashara. Washabiki wa Arsenal wanataka mataji. Lakini sasa anapanga kununua zile asilimia 30 zile zinazomilikiwa na yule Uzbekistan na Urusi Alisher Usmanov. Yeye anamiliki Asilimia 30. Sasa mambo ya umiliki wa hisa, unajua akipiga 100% mzigo wote wa kwake, anatoa maamuzi anayoyataka yeye. Sisajili mwaka huu, mtajijua Arsenal. Haya, Bingwa linaandika kuna swali. Haya, hii ni Haruna Niyonzima versus Ibrahim Ajibu. Kuna swali, anaandika Ajibu mechi 5 mabao 2, asisti hakuna, pointi 6. Niyonzima mechi 4 mabao 0, asisti 0, pointi 0. Kuna swali. Haya, Kichuya agoma Simba. Nikawa nakumbuka ule wimbo wa jamaa Kichuya Mavugo. Haya, tendo kurasa wa mwisho wa gazeti hili. Pasua kichwa, sio sedusi mi, sio yenyewe. Pasua kichwa, ubingwa wa muumiza kichwa Ronaldo. Haya, tunamalizia na kibonzwa pam. Huyu bwana anaongea sasa, ni kijamaa sasa, ni kijeba tu kwa umri, si ni kitoto. Hebu tusikilize mazungumzo yao. Huyu bwana anamwambia, sijakununulia pipi, sina hela, ila ukiwa mkubwa nitakupeleka Ulaya ukacheze Manchester. Kumbe ni baba anazungumza.